Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Birehema Chande, mkazi wa Kiponda mjini Unguja, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 60, amefariki dunia katika tukio la moto, moto ambao unadaiwa umetokana na shoti ya umeme. Taarifa za kifo chake ni kutokana na kuanguka kwa kujirusha akiwa na mjukuu wake, akiwa na lengo la kutaka kujinusuru na moto huo.
Niseme kwamba tumepokea taarifa hii ama tukio hili kwa huzuni pia, kama ni tukio la pili hivi karibuni kwa upande wa Mji Mkongwe linaloambatana na tukio la moto, ambapo kwenye tukio hili pia tumepata athari moja kubwa ya kupoteza mmoja kati ya ndugu wetu ambaye amefariki dunia badala ya kuanguka kutoka kwenye jengo. Lakini sambamba na hilo, athari zimejitokeza kwenye majengo haya, takriban nyumba tatu hizi ambazo zimeteketea kwa moto. Kinachofuata kwa upande wa kamisheni ya kukabiliana na maafa kwa kushirikiana na sekta nyingine, kwanza kabisa ni suala zima la kuzuia jamii kuingia katika hizi nyumba ambazo kama tunavyoziona kwa sasa tayari zimeboba maji, ambazo si mazingira salama. Lakini jengine ni kutaka sasa utaratibu ambao utafuata kwa kushirikiana na sekta za wenzetu, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa tunaiona ndani ya Mji Mkongwe ni suala zima la hitilafu za umeme. Kwa hiyo kimsingi, kabla ya kwenda kwenye kukabiliana na majanga haya, tunataka tukinge majanga haya. Kwa hiyo tutachotegemea kufanya kwa kushirikiana na sekta nyingine ni kufanya tathmini za miundombinu ya umeme katika maeneo haya ya Mji Mkongwe na kuweza kupata taarifa zake timilifu ili kuona hatua gani za kuchukua kupunguza athari za majanga haya ndani ya wilaya hii ama ndani ya eneo hili la Mji Mkongwe. Kimsingi tokeo limetokea, na kitaratibu linapotokea maana yake vitu viwili hufanyika. Mojawapo ni kufanya tathmini ya tokeo hili kwa ujumla, na hizi tathmini ni tathmini ya haraka ili kuweza kujua nini kilichojiri, lakini baadaye kuna tathmini ya kina ambayo hiyo sasa ndio itakuja na maelezo ya jumla nini kilichoathirika na nini athari yake kwa ukubwa wake. Sasa haya yatafuata baada ya kupata hiyo tathmini ya hili tokeo kwa ujumla wake, nini kilichotokea na athari yake ilivyojitokeza na kujua hatua za kuchukua.
Kiukweli kwa huu Mji Mkongwe ni muda mrefu tumekuwa tukisema mazingira yako rafiki kwa sababu miundombinu ya mji ilivyo, magari yetu haingii mpaka huku ndani, magari yamekaa mbali kidogo, lakini tumeunga hizo hose mpaka kufikia kwenye tukio. Hiyo imekuwa ni kawaida, lakini kwa kawaida wenyewe waliojenga huu mji waliwahi kuweka fire hydrants, yani vile visima ambavyo si wazima moto tukija tukiunganisha pipe zetu hizo au hizo hose tunaweza kuzima moto, lakini bahati mbaya zimehujumiwa tangu miaka hiyo, zote sasa hivi hazifanyi kazi, lakini serikali ina jitihada za kuzifufua ili tupate urahisi wa kuzima, kwa sababu kama mnavyofahamu kuzima moto lazima tuwe na maji. Kwa hiyo magari yale yakiishiwa maji, wakati yanarudi kwenda kuongeza maji huku moto unaongezeka. Kwa hiyo bahati nzuri tumekuja na magari ya kutosha, lakini shida kubwa ndio hiyo kwamba vichochoro hivi na magari yanapaki mbali, lakini serikali inajitahidi zikipatikana hizo fire hydrants, nadhani uzimaji moto katika sehemu kama hizi itakuwa ni rahisi zaidi.
Kitu gani ambacho mchogundua?
Chanzo cha ajali ya moto huu huko ndani ni TV. Sijui kama ile TV ilipata moto sana ama ilipata shock, lakini moto ulianzia hapo na kusambaa katika haya majengo. Kuna wito wa namna mbili. Kwanza kwa watu wa umeme au ZECO, wao wanapita mara kwa mara kukagua haya ama miundombinu ya umeme katika majengo kama haya, kwa sababu tuna imani kwamba majengo haya ni ya zamani, kwa hiyo hata na fitting zake zitakuwa zilikuwa za zamani sana. Tumekuwa tukirudi mara kwa mara huko Mji Mkongwe kuja kuzima moto kwa sababu hiyo, miundombinu ya umeme, na kila ukija ni huo huo umeme ndio unaosababisha mambo hayo. Lakini pia na wananchi wenyewe basi wawe makini wanapoona kwamba zile nyaya zimechoka ama kuna vifaa ambavyo vimechoka, basi waweze kuvireplace kuepuka balaa kama hili. Of course.